Hapa nikiwa na mwenzangu hapa naweza kukusalimia na kukujulia ni popote ulipo.
Na msikilizaji wetu, karibu kwenye redio zetu hapa. Tuna kipindi moja murwa sana hapa, tunataka machangio yenu hapa.
Wanasema kochokocho mchokore pweza binadamu utomuweza. Ni kwenye redio yetu hapa mpya kabisa, tunaendelea kuwasiliana na nyinyi wapenzi wasikilizaji wetu popote mlipo. Leo tumeweza kuwaletea meneja mkubwa wa kipindi kikubwa hapa, lakini kabla meneja aingie, mwenzangu hapo na zawadi anataka kuwazawadia nyinyi kama mashabiki wetu, ataweza kuongea na nyinyi.
Naam, barabara la barabara la barabara, mpenzi wasikilizaji wetu hapa, nina kitu moja ambacho nataka kuwekea hewani. Nataka mtambue sauti ambayo tutaiweka hapa hewani. Ukiweza kutambua ile sauti, utaweza kupokea mishahara na pesa nyingi sana hapa. Sauti ambayo inakwenda kwa hivi. Naam, ni sauti ambayo nimeweza kuwekea pale. Ukiweza kutuma harafa, tuma useme ni sauti aina gani hiyo.
Hiyo ni sauti ambayo ukiweza kuitambua utaweza kujishindia shilingi 10,000 na ni watu watatu ambao wataweza kujishindia shilingi 3,000. Endeleeni kutuma harafa hapa na tutaendelea kuzisoma na mshindi ataweza kupokea kitita cha shilingi 10,000.
Ndiyo, la barabara ni sauti ambayo huwa ni kitu ambacho tunakitumia sana pale nyumbani kwetu, kitu ambacho watu wengi wanakitumia pale. Inaweza kuwa ni jikoni pale unakitumia. Nitawapea hint kidogo, ni kitu ambacho kinaanza na herufi ya S.
Kama mlivyosikia ni jina linaanza na S. Naona watu wanaendelea kutuma harafa hapa, nikiendelea kuzisoma naona kuna mtu anasema hiyo lazima ni kiatu, mwingine anasema hiyo lazima ni shiti zikianguka pale kutoka kambani kama zimeanikwa. Naona uweze kusaidia hawa wasikilizaji wetu waweze kugundua hii sauti.
Na mtaweza kurudia ile sauti kwa tena, ndio muweze kuitambua na muweze kuisikia tena. Mtume arafa zenu pale, tutazisoma hapa na mshindi atapata shilingi 10,000. Nitaweza kurudia ile sauti kwa tena. Na mtambua ile sauti pale. Nimesema ni kitu ambacho kinatumika pale nyumbani. Inaweza kuwa ni kama kitu kama beseni pale, inaweza kuwa ni kiatu, inaweza kuwa ni kama sufuria hivi. Tambua ile sauti. Ukiweza kuitambua ile sauti utapata elfu zako 10.
Mpenzi msikilizaji, usije ukapoteza hizo shilingi 10,000. Endeleeni kutuma harafa hapa, watu wataweza kuzishindia shilingi 10,000. Na usisahau mpenzi msikilizaji, popote ulipo, ni watu ambao wataweza kuzishindia hizi pesa ni watu watatu asubuhi ya leo, na hapo saa 8 kwa kipindi kijacho pia wataweza kujishindia watu watatu shilingi 10,000. Endeleeni kutuma harafa na tutaendelea kuzisoma hapa kwenye studio kipindi cha leo.
Ndio, endeleeni kutuma harafa na mshindi atapata shilingi 10,000.
Tumepata mshindi hapa, naona kwamba mshindi amekuja. Kuna mwingine amesema jina linaanza na S, ni sufuri. Ngoja, ngoja, endeleeni kutuma harafa. Tumepata mshindi mmoja. Mseme kinachopigwa hapa, hiyo sauti mseme hiyo sauti mnaisikia hapa ni sauti ya nini?
Sauti yenyewe nitaweza kurudia hewani ndio wapenzi wasikilizaji wetu waweze kuisikiza.
Isikize. Isikizeni kwa makini. Hiyo ndio sauti ya leo ambayo inaweza kufanya wewe siku ya leo, asubuhi ya leo kuwa mshindi wa shilingi 10,000.
Asante sana wasikilizaji wetu.
Asante.